Mungu wa rehema kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunakushukuru kwa maana ni kwa ajili ya neema na mapenzi yako hata kila mmoja wetu yupo mahali hapa. Kwanza tunashukuru sana kwa kuitikia wito wetu. Siku ya leo tunasherehekea mwaka mmoja wa kuzaliwa kwa kijana wetu Genesis ambaye ndo huyo hapa. Hapa kuna familia, kuna ndugu, kuna jamaa, lakini kuna familia nyingine ambayo pia tulioalika leo. Hawa ni watoto yatima kutoka kituo cha Shalom Msangani kiko Kibaha kwa Matias. Tuliona kama sehemu ya kusherehekea, sehemu ya kufurahia, tualike na wao washerehekee pamoja nasi, tukiamini hata wao ni familia yetu. Kwa hiyo karibuni sana. Hatuna mengi, tunachotaka ni tufurahi pamoja, tusherehekee kama watoto walishaanza kucheza. Sasa hivi tutaenda kukata keki, baada ya keki tutakula, baada ya kula ni kunywa na kuendelea kufurahi. Hakuna kingine cha ziada.
Yes, kama ulivyomsikia mwenyewe Elizabeth Michael almaarufu zaidi kwa jina la Lulu akifunguka machache kwenye siku muhimu sana kwa kijana wake Genesis. Amefunguka hayo wakati wakisherekea birthday ama siku ya kumbu kumbu ya kuzaliwa kwake Genesis ambaye alizaliwa mwaka mmoja uliopita tarehe hiyo ya 16. So Lulu alikuwa akisherekea siku hiyo muhimu, lakini pia mind you, siku hiyo hiyo pia kulikuwa na shughuli ya Nandy, alifunga ndoa. So watu wengi wakawa wanamnanga Lulu kwa nini hajafika kwenye shughuli ya mwenzie Nandy, na amezifunguka sababu. Nimekwisha kusogezea hiyo story, saizi nimerejea na vile ambavyo Lulu ama Elizabeth Michael amesherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa kijana wake na watu wake wa karibu. Of course, before hii siku ifike, Lulu tayari aliwaomba mafanzi wake wamtajie vituo vya watoto yatima vyenye uhitaji, kozi alitaka kusherekea na watoto yatima kwenye siku hii muhimu. Of course fans walitaja watu tofauti tofauti na Elizabeth Michael akapiki kituo kimoja ambao aliwachukua watoto wote wa kituo hiko na kuwaalika nyumbani kwake ambako amefanyia sherehe hii ya mtoto wake Genesis. Akapamba mazingira na pakanoga kinomanoma, michezo ya watoto kama yote, ilikuwa ni burudani ya kutosha tu. Mambo ndo kama hivyo yakanoga kinomanoma, na Elizabeth Michael leo ndo kapata kutulia, so ameweza kufunguka baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunavijua na tusivyovifahamu kumuhusu Genesis, vile ambavyo amekuwa pia grateful kwa kile ambacho fansi wake wamemfanyia kwa kumtajia baadhi ya hayo maeneo ambayo angeweza kuwapata watoto yatima wenye uhitaji. Of course Lulu amekuwa akijitoa sana kwenye masuala ya kijamii, na maybe ni kwa sababu ya mapito ambayo alipitia yamekuwa yakimremind kuhusiana na ukuu wa Mungu mara zote, na ndo maana pia amekuwa akifanya hivyo kwa wale ambao wana uhitaji wa kufanyiwa hivyo. Ukiacha hivyo pia Elizabeth Michael amewashukuru sana mafanzi wake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story. Amekuwa akishare story ya vile ambavyo amemsaidia aweze kupata kituo cha watoto yatima wenye uhitaji kabisa, kwa sababu alichotaka ni kuwagusa watu wenye uhitaji na sio just anybody. So ameshare ka ujumbe fulani hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story, akijaribu kuelezea furaha ambayo ameipata kutokana na zile option ambazo amepewa na fans wake zikamsaidia kukipata kituo hiko cha watoto yatima ambao wameshiriki kwenye kusherehekea birthday ya kijana wake Genesis. Of course ameshare ujumbe akisema kuna muda na postigi vitu hapa mnaona kama nazingua, ila hamjui ni kiasi gani hata nyinyi mnanisaidia kupata baadhi ya taarifa muhimu na maarifa kwa urahisi sana. Ile posti yetu ya kuomba kituo chenye uhitaji imezaa matunda. Juice on G's birthday. Shukrani za pekee kwa mwana familia uliyeshare na mimi taarifa za kituo cha Shalom kilichopo Kibaha. Watoto walifika kwenye birthday ya mwanangu G, wameenjoy kinoma noma, wamefurahi mno. Juzi ilikuwa ni siku ya enjoyment day, bado wana uhitaji kwa mlioguswa na kutaka kusaidiwa kituo nitakachokipata, I will be back ili tufanye hivyo. Amewaeleza mafansi wake kwa uwazi kabisa kwamba anawashukuru kwa kila kitu ambacho amefanya na vitu kama hizo. Of course, tofauti na hivyo pia ameweza kufunguka baadhi ya tabia za mwanae mpaka kufika umri wa mwaka mmoja, vitu ambavyo anapenda na hapendi. Ameshare kwamba mtoto wake mpaka saizi ana uzito wa kilo 11 I mean, lakini pia ana urefu wa inchi 7.7 akisimama na ana meno 7 mpaka hivi sasa. Lakini pia vitu ambavyo anavipenda ni mziki, kucheza, kula, lakini pia anampenda mama na baba yake, lakini kubwa zaidi anampenda zaidi baba. Lakini pia ukiacha hivyo, anaweza kupiga makofi, anaweza kutembea, anaweza kuaga kwa kupunga mkono, anaweza kudance na anaweza pia kukisi, na pia ana nickname ya GG. Of course, favorite vyakula ambavyo anavipenda, ameweza kusema anapenda ugali, mrenda, anapenda pia maboga, anapenda supu na maziwa. Lakini pia katika toys ambazo anapenda ni magari, simu ya iPhone, lakini pia anapenda kuchezea remotes. Lakini kingine msichokijua kuhusu G ni mtoto ambaye muda wote anacheka. Hivyo ndo vitu baadhi ambavyo Elizabeth Michael ametuambia kumuhusu G katika umri wake huu wa mwaka mmoja. Wengi wamemhoji Elizabeth Michael, vipi, mbona Fantasy hakuwepo kusherehekea na kaka yake upande wa baba yake? Lakini hiyo sio kesi, kwa sababu Lulu huwa hapendelei kabisa kumzungumzia Fantasy na vitu kama hizo. Hebu mtakie heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Fantasy kwa kuandika lolote hapo kwa box la maoni, na mie kwa uhakika nakwambia nitapita hapo niweze kulisikia lile ambalo wewe umeniandikia hapo. Natumia pia fursa hii ambayo umenipatia wewe unayetumia muda wako kuja hapa kila mara kukusihi na kukukumbusha, tafadhali sana endelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua na kufahamu kwa uwazi kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini mno, ila tu kwa muda huu mie sidhani kama kuna lingine ambalo naweza kushare na wewe zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.